Tangu ilivyotoka nyimbo ya huu mwaka ni wa kwangu na kujitabilia mafanikio zaidi ndani ya mwaka ilikuwa 2022 nadhani. Imekuwa ni mwendelezo wa Harmonize kila mwaka kuwa ni milango inafunguka, na yeye mwenye juhudi yake imekuwa ikimfikisha zaidi ambapo anataka. Wakati mwingine yawezekana bado hajafika anapohitaji, na ni ukweli ambao uko wazi kabisa, lakini kuna hatua ambazo anazipiga. Mtu unaweza ukadhihirisha ama ukaona kwamba yes, huyu mtu ni kitu gani anakitafuta na kwa sasa yuko wapi. Harmonize ameendelea kufanya vizuri zaidi. Saa hizi tunafahamu yuko nje ya nchi, na hizi picha ambazo amekuwa akizishare ama ambazo amekuwa akipost katika mitandao ya kijamii inaonyesha dhahiri kabisa kuja na bonge moja la ana design kama anakuja na bonge moja la goma, na hii inaweza ikawa ni surprise kwa wadau wote, lakini pia mashabiki kwa namna moja ama nyingine ambao ni wa yeye mwenyewe Harmonize, lakini pia na Konde Gang FC. Ameshare picha tofauti tofauti kama unavyoziona hapo kwenye picha akiwa Marekani na baadhi ya wasanii wa huko na ambao wanafanya vizuri zaidi aliwatag, na hii ni ishara tosha kwamba kuna kitu kizuri ambacho kinaandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya mashabiki zake, na hii inaweza kuwa ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba yes, huu mwaka ni kama anauanza rasmi. Harmonize aliwaahidi international album ambayo itakiwa itoke kuanzia mwaka 2024, by the way, itakiwa itoke 2023, akatoa album moja, akasema nyingine itatoka mwaka huu, akaja akatoa MS ambayo ni muziki wa Samia, na akasema inawezekana ikawa album yake ya mwisho, lakini ngoma back to back zitaendelea. Sasa naiona dalili, I mean, naiona dalili ya kumradhi, naiona dalili ya moja kwa moja ya Harmonize kuja na international album kama ambavyo aliwaahidi mashabiki zake. So jambo la msingi ni wewe kukaa karibu na mitandao yake ya kijamii, lakini pia kuendelea kumuunga mkono kwa kile anachokifanya. Kiukweli anaonyesha wazi kabisa kuna msanii ambaye ana nia ya dhati kabisa ya kututoa kimasomaso kimataifa. Tangu ameenda huko ameendelea kufanya vizuri, show zake amekuwa akijaza sana, na sisi wote ni mashahidi. Tunaona show za Harmonize ambazo amekuwa akizifanya nje, na yeye mwenyewe alizungumza, hatukutani tena kwenye clubs, hatukutani tena kwenye viuchochoro, hatukutani kwenye corridors, tunakutana kwenye open space ambazo ni kubwa na tunafanya show za maana kabisa. Aliwashukuru wa Nigeria, lakini pia aliwashukuru zaidi watu wa Afrika Mashariki kwa namna ambavyo wameamka na kupenda kusapoti vya kwao. Of course tumeona muda mwingi sana wa Nigeria wamekuwa wakitukimbiza, wao wamekuwa wakibeba vya kwao, South Africa the same, lakini kwa upande wa Afrika Mashariki imekuwa ni ngumu kidogo. This time around Harmonize ameamua kuwapa maua yao, na hii inaonyesha ni kwamba ni wengi ambao wamejitokeza kwenye show yake, ni wengi ambao wamejitokeza kuunga mkono, na ni kitu kizuri na inaonyesha dhahiri kwamba tunakoelekea basi kunaweza kuwa na mwanga mkubwa zaidi. Shout out to Konde Boy Jeshi himself na wadau wote ambao wanamuunga mkono, lakini pia na uongozi wake kwa ujumla. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo na kuendelea kukujuza kila hatua ya kile kitakachoendelea. Kwa kweli ameonekana akiwa ana shoot, ana record studio, so tutarajie mambo makubwa muda wowote kuanzia sasa. Instagram ni Hatua TV, lakini tufuate zaidi kwenye ukurasa wetu au rasmi wa Hatua TV ambao unapatikana Facebook. Huko pia tuna exclusive tofauti tofauti ambazo huwa tunakuwekea. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.